Welcome to Star 254, Van TV Media, Amoriti Media and Zahir Zain Media. Sasa as you can see I'm at Mama Ngina, background iko sawa, upepo ni mzuri sana. As I was going around leo nimekutana with amazing content creators. I'm so happy and kwa sababu hawa watu ni wenye wamebobea katika hii industry, I like to have a few words with them. So hapa niko na Zahir Zain Media na I'll wish to have a few words with him. Karibu sana, unaweza jiintroduce?
Asante sana, nafahamika kama Zahir Zain, lakini TV yangu najiita Zahir Zain Media. Ni mwanahabari. Na pale sauti ninafanya niko Sauti ya Pwani FM Mombasa. Pia ni CEO Star News Updates na pia CEO Zahir Zain Media.
Sasa Zahir Zain Media, I'm a new content creator. Star 254 ndo ameingia kwenye industry na wewe umebobea sana hapa, wewe ni mwenyeji wa hapa. Unaweza kuniambia content yako unafanya inahusiana na nini? Tuanzie hapo.
Sasa mimi kivyangu niko na mashughuli karibu tatu hivi. Pale kwenye radio station huwa nakuwa pale kwa Jioni Bomba, na hiyo Jioni Bomba huwa inaongozwa na Y akishirikiana pamoja na Joyce Kelly. Alafu ukiangalia pale huwa tunafanya zile inaitwa tafrija matwana, huwa tunahoji wale madereva wa matuktuk, madereva magari na pia bodaboda kuhusiana na hali ya barabara jinsi ilivyo changamoto, na maybe labda kuna jambo labda wanataka kuiraise. Alafu pia huwa tunafanya ile kitu inajiita sauti mtahani, ni zile ma street interviews, ma question pale, kuuliza bana maswali swali nyeti pale, maswali na maswali kadhaa tu. Alafu pia kwa Zahir Zain Media, Zahir Zain Media ni kama jina vile inavyojitambulisha, media ina accommodate karibu kila kitu. Pale mimi wanafanya celebrity news, wanafanya entertainment stories, na pia huwa ninafanya podcast yangu pale, huwa nafanya podcast. Alafu pia huwa nafanya ka loyal kidogo, si loyalty test but niseme tu ka loyalty test ile ya kwamba huwa ninapata labda couple moja, kama ni mwanadada yule, tunafanya ka interview kidogo namna gani, alafu tunachukua namba tunajua kama ule mwanakaka kama yeye anaweza kumtambua, tujue kama you cheat ama a cheat. Alafu pia ukiangalia kwa Star News Update, hiyo nimefungua juzi, inahusiana na mambo na story of resilience. Pale huwa ninahoji watu ambao wamepitia changamoto ya kimaisha. Unajua the moment unafanya story kama hizo pia unafanya ku inspire mtu na pia kutia mtu moral na pia also ku educate jamii kwa ujumla.
Safi sana, safi sana Zahir Zain. Hapo kwa loyalty test naona utaniwahi hapo. Siku moja nitakuja na mpoa wangu. Tukutane hapo. Sasa Zahir, ni kitu gani kilikumotivate, kilikuinspire ukaingilia content creation?
Mimi kenye nilifanya ninge content creation, mimi kwanza nikiwa high school pale form 1 ilikuwa mwanahabari. Pale form 1 nilikuwa ninapiga news, Monday nilikuwa ninapiga Kiingereza pale. Alafu Friday nilikuwa napiga news ya Kiswahili. Kuanzia form 1 mpaka form 4. Na hiyo ndio iliniinspire mimi kukua kama journalist. Nikasonga naye nikajoin campus. Kama nikasomea wanahabari, Bachelor of Journalism and Mass Communication. Nilipofika first year, kenye iliniinspire sana ni content ya Nicholas Kioko pale. Maana ukiangalia Nicholas Kioko yule is my role model ambaye kabisa nampenda sana yule, content yake ni nzuri. Hiyo ndio iliniinspire sana bana. Maana ukiangalia jamaa ni mtu wa kujituma na content zake nyingi sana ni zile educative and informing. Alafu pia niliangalia pia katika hii industry ya content creation, niliona pia ni nzuri sana maanake pia pale unakuza jina ama unauza jina na pia inakusaidia pia kunurture as a journalist. Mimi mwenyewe ni journalist na niliona content creation pia itaninurture mimi, I produce the best version of Zahir Zain.
Wow, that's wonderful, wonderful. Sasa Zahir, katika safari yako ya content creation, ni changamoto gani umepitia katika hii industry?
Changamoto kubwa ambayo mimi napitia asas, hata saa hii bado napitia ni ile hii kazi huwa nafanya peke yangu. Mimi ndio kameramani na mimi pia ndio niko before the camera kuhoji pale.
So mara nyingi huwa nachukua kamera yangu naweka pale naipost, alafu wale watu labda ninataka kuwafanyia interview naweka pale mbele ya kamera, naambia bana mjiseti pale nione kama kamera yangu itachukua vizuri. Nina make sure nimeifocus. Alafu pia kama kuna mtu mrefu ama hata kama hakuna mtu mrefu ambaye anatosha na mimi, mimi si mrefu sana lakini wa kimo changu. Huwa naambia yule mwanadada ama mwanakaka ambaye naenda kumhoji, naambia bana njoo angalia kama kamera imenikata ama haijanikata. Alafu naona pale huwa inachukua muda mwingi sana vile. Kuna waste time nyingi katika interview pale. Hiyo ndio changamoto. Alafu pia ukiangalia labda umeenda mahali fulani, umepiga interview, unapata video, unajua as a journalist you have to balance the portrait, your video portrait, you make sure iko sawa, upande huko iko tuseme 2 inches, 2 inches, 2 inches, yani iko sawa. Unapata wakati mwingine nimejikata mimi, mara mwingine imeenda upande huu. Hiyo ndio baadhi ya changamoto. Na changamoto nyingine pia ambayo mimi huwa ninapitia ni wakati mwingi sana huko Mombasa, unajua watu wengi hawapendi content creation like interviews. Ukimpata mtu labda yuko na story nzuri ya kuambia jamii ama ya kujuza jamii.